Ukizungumzia wauzaji maarufu na wakongwe wa magari kwa hapa Dar, basi ni lazima uitaje kampuni ya Africar's. Hii ni kampuni ambayo kwa sasa ina takriban miaka 8 kwenye soko la uuzaji wa magari, na huduma ambazo wanatoa ni pamoja na uagizaji wa magari kutoka nje ya nchi kama Japani, Uingereza, USA na kadhalika. So ukitaka kuagiza gari kwa usalama na kwa uaminifu, basi tumia kampuni ya Africar's, kwa sababu wao ndio watakukabidhi gari lako kama ambavyo uliagiza, kwamba kama uliagiza gari aina fulani, basi itakuja gari hiyo hiyo ambayo uliagiza kwa uaminifu wa 100%. Kampuni ya Africar's wana matawi sehemu mbalimbali kwa hapa Dar kama vile Manzese, Magomeni Kagera, Magomeni Mwembechai na kadhalika. Kitu kingine kizuri kutoka kampuni ya Africar's ni kwamba wanakuruhusu hadi kufanya exchange ya gari lako. Yaani kama una gari ambalo umelitumia kwa muda mrefu na unatamani kubadilisha uchukue gari jingine, basi huna haja ya kuhangaika kwanza kutafuta wateja kuliuza. Cha kufanya ni kwamba nenda kwenye tawi lolote lile la kampuni ya Africar's kama ambavyo nimekutajia kwamba wana matawi Manzese, Magomeni Kagera na Magomeni Mwembechai na matawi mengine pia. Nenda kwenye tawi lolote lile ambalo unalijua na kisha ukabadilisha gari lako. Yaani ukifika pale utaacha gari ambalo upo nalo na utachukua gari ambalo unataka, na kisha utatoa kiasi cha pesa kulingana na gari ambalo unataka kuchukua, kisha utaondoka na ndinga yako ambayo unahitaji. Lakini pia babu kubwa ni kwamba kampuni ya Africar's wanatoa mpaka mikopo ya magari. Yaani unakopa gari kutoka kampuni ya Africar's na unakuwa unalipa kidogo kidogo. Ukishakamilisha mkopo wako, basi unachukua ndinga yako kirahisi kabisa. Kuna mengi mazuri ya kuyafahamu kutoka kampuni ya Africar's ambayo mengine mengi yapo kwenye hii exclusive interview, lakini pia unaweza ukawacheki kwa kuwapigia simu namba ambazo ni 0717778899 ama 0655666436. Lakini pia unaweza ukawacheki kwenye mitandao ya kijamii kama kwenye Instagram, kwenye peji yao inapatikana kwa jina la Africars_Tanzania. Kwa majina tuanze kujitambulisha, naitwa nani?
Mimi naitwa Thabit Adam.
Ndio. Okay, na wewe ni kama nani kutoka Africar's?
Mimi ni assistant director.
Okay. Kwenye matawi yote maana yake yapo chini yako.
Ndio.
Okay. Hii Africar's ni kampuni ambayo kwa sasa hivi na takriban muda gani?
Africar's ni kampuni ambayo ipo muda mrefu mpaka sasa hivi tuna miaka 8. Hivi karibuni tutatimiza mwaka wa 9 tangu tuanze kuagiza magari.
Ndio. Ndio.
Lakini pia huduma zetu ni nzuri sana na ni rafiki sana. Matawi ambayo kwa sasa hivi tuko nayo ni Magomeni Mwembe Chai, Manzese Tip Top, Magomeni Kagera, lakini pia kuna Manzese Big Brother.
Ndio. Ndio. Okay, na tawi la kwanza wakati Africar's inafunguliwa lilianzia wapi?
Tawi la kwanza wakati tunafungua tumeanzia Manzese Tip Top.
Manzese Tip Top. Okay, na nyie mnahusika na uuzaji wa magari mapya tu ama pia used kama ambavyo nimesema?
Tunahusiana na magari mapya na pia used.
Mapya na used yote mnauza.
Yeah.
Na yale mapya yanakuwa ni yale ambayo mtu anakuwa ameagiza ama inakuwaje?
Tuna magari mapya na pia tunaagiza kwa oda na used pia ya hapa hapa Tanzania.
Ndio. Okay, yani kama mtu anataka gari jipya anakuja anaagiza kwenu na nyie ndo linatoka nje kuja Tanzania.
Linatoka nje, ambacho tutachagua wote na atakachokipenda ndicho ambacho tutakachomletea.
Okay. Na akiagiza gari inachukua kama muda gani kutokea kule ambako mnaagiza mpaka kufika Tanzania, na hasa mnaagiza magari kutoka nchi gani?
Akiagiza gari mpaka kufika hapa inachukua siku 41. Lakini pia ye mwenyewe atachagua ni kwamba kwa sababu magari yako tofauti tofauti kulingana na country.
Ndio.
Direct tunafanya Japan, lakini pia kama atahitaji magari kutoka Uingereza, USA pia tunafanya hivyo.
Okay, na kule gari ambayo inatoka kule ni jipya kabisa kutoka kiwandani, sio used ambayo imetumika labda kwa muda mfupi.
Na gari ambayo zinatoka kule Ni ambazo used, ambazo kwa kwetu huku na kwa second hand. Kwa hiyo ni used Japan.
Okay, used Japan. Sawa, na umesema inachukua kama muda gani kufika Tanzania na kulipokea akiagiza, yani mtu zile process zote inachukua kama muda gani mpaka kumfikia mteja?
Inachukua siku 41.
Siku 41. Okay, kwa ni karibia mwezi na siku.
Yeah.
Na anapotaka kuagiza gari lake anapaswa alipie kiasi cha pesa nusu, ama labda atakapokuja kulipokea kisha anakamilisha.
Hiyo anapotaka kuagiza gari lazima kwanza alipie kiasi cha nusu cha pesa, alafu awamu ya pili atalipia gari ikishafika hapa, ambacho ndo anamalizia.
Gari ikishafika ndo anamalizia. Okay. Na yale magari used ambayo nyie mnauza ni yale ambayo mnayanunua kwa hapa hapa Tanzania kwa watu?
Hapana, sisi pia kwetu tuna utaratibu wa kuvunja, kufanya exchange.
Ndio.
Kwa hiyo mteja anakuja na gari lake na ana uwezo kubadilisha gari kwetu kwa kitu ambacho atakachokuwa amekipenda.
Okay.
Kwa hiyo tutafanya hiyo deal.
Pale huo mfumo wa kuvunja kufanya exchange mtu anapokuja kwenye ofisi zenu yenyewe, gari lolote lile ambalo anataka yani akija na gari lolote lile anataka kuchukua gari nyingine anaruhusiwa.
Ndio. Ndio. Ya, anaruhusiwa gari yoyote ile.
Na kitu cha kuzingatia pale kikubwa ni kitu gani? Kwamba gari lake labda liwe limetumika kwa muda fulani ama liwe kwenye hali ya muonekano fulani.
Gari iwe katika muonekano mzuri na pia iwe na umiliki halali wa mtu ambaye anaikuja kufanya hiyo deal.
Okay. Ikiwa mmiliki labda sio jina lake, lakini kuna wengine unakuta alinunua gari kwa mtu lakini hakubadilisha jina kwenye kadi, akaendelea kutumia kadi ile ile.
Ndio. Ndio. Hiyo sasa tutafuata taratibu ambazo kuna taratibu za mikataba. Pengine labda gari ilikuwa sio ya kwake ama hakuuziwa, ni gari ya mtu ambaye tayari ameshafariki.
Ndio.
Kwa hiyo kama tutahitaji, kama mtu ameshafariki kuna cheti cha kifo, na kama pia alishauziwa kuna mikataba pia.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja navyo na umiliki wa gari ambacho ina include passport ya mmiliki ambaye inasoma jina lake na pia vitambulisho vyake,
Ndio. Okay, ndo anaweza kufanya exchange.
ndio anaweza kufanya exchange.
Okay. Na hapo maana yake gari mnaangalia kwanza liwe kwenye hali fulani ya muonekano. Maana kuna mwingine unakuta ishatumika sana, imechoka nini.
Hicho ni kigezo kizuri pia ambacho cha kuzingatia, ili kwa sababu hata mteja pia anayekuja kwetu tujitahidi au tunajitahidi tumpatie kitu ambacho bado kipo kizuri.
Ndio. Okay, na nyie kwenu mna magari, mfano gari ambayo mtu ana kwa sababu tunajua hali zetu kwa Tanzania.
Ndio.
Mna gari mpaka ya kiasi gani ambayo mteja akija kwenu anaweza akapata bei ya chini?
Na bei ya chini gari zetu sisi zinaanza milioni 12.
Milioni 12. Na kuna gari gani ambayo ni kali kabisa ambayo ipo Africar's?
Na gari kali ziko zote.
Gari gani ambayo ni kali kabisa na bei yake haishikiki?
Na ukisema haishikiki utakuwa unawaogopesha watu.
Yaani kwamba ukija Africar's basi tegemea kupata magari mpaka ya bei za juu kama kiasi fulani, kwa sababu tunatofautiana viwango vya mfuko of course.
Ni kweli.
Kuna mwingine hawezi kutembelea gari ya milioni 20, ashatoka huko.
Ni kweli.
Yeah.
Gari yetu kabisa kiwango cha juu ni kuna hizi Harrier new model za mwaka 2015, 16, ambayo yenyewe inasimama milioni 170.
Milioni 170. Okay, na mna mpaka mabasi makubwa labda?
Ya magari makubwa pia tunayo.
Okay, ambayo menyewe yana tawi lake.
Ya, yana tawi lake ndio.
Ambayo ni wapi?
Hiyo iko Manzese Tip Top.
Manzese Tip Top.
Ndio.
Okay, kwa hiyo kila tawi lina aina fulani ya magari. Ukitaka aina fulani basi nenda tawi fulani.
Ndio, sawa sawa.
Hapa tupo Africar's, tupo Magomeni, Karage, Kagera.
Kagera.
Hapa penyewe magari yaliyopo ni hasa ni aina gani?
Hapa kuna SUV, kuna hizi pickup na sedan.
Ndio. Okay.
Labda nikizungumzia kwa wanawake, nimezungumzia kwa mtu ambaye ni mwelewa zaidi. Kifupi ni kwamba tuna magari madogo ambayo tuna include ya labda Toyota ST, Raumu, Runx, Spacio, lakini pia tuna magari ya SUV kama labda Rush, RAV4, Safu, Vanguard
Ndio. Ndio.
na pickup ni hizi gari ambazo za kubebea mizigo, Carry, Town Ace.
Na kuna mna utaratibu pia wa kukopesha magari, labda mtu ana kiasi fulani cha pesa anataka atoe kidogo kidogo mpaka atakapokamilisha ndo anachukua gari lake.
Utaratibu wa kulipa kidogo kidogo upo. Mteja atalipa kidogo kidogo na atachagua gari ambayo anayoipenda kwa kiasi kikubwa ambacho labda kwa asilimia, tuseme anaweza kutoa 50% akachagua gari ambayo anayoipenda. Atalipia kidogo kidogo mpaka atakapomaliza.
Okay.
Atachukua gari yake ile ambayo aliyoichagua, lakini ikiwa amelipia 50% ya bei,
50%. Okay, kama gari linauzwa milioni 20 basi alipie milioni 10.
lakini alipia milioni 10,
Okay, afu nyingine ndo anaanza kutoa kidogo kidogo.
ataanza kutoa kidogo kidogo.
Okay, na wakati anatoa kidogo kidogo maana yake hachukui gari lake.
Hapo hatachukua gari.
Hatochukua.
Yeah.
Na lile deni ambalo linabaki inatakiwa amalize kulikamilisha kulilipa kama kwa muda gani?
Tukishafikia namna hiyo, ina maana hapo tuna mikakati ambayo tayari tulikuwa tushazungumza. Pia tutamsikiza mteja uhitaji wake ambayo utakokuwa unamkidhi zaidi.
Ndio. Okay. Na mshawahi kwa sababu nyinyi mnahusika pia na hiyo ununuaji wa pale watu wanapokuja kufanya exchange.
Ndio.
Mmewahi labda kufanya exchange kwa mtu gari ambalo baadaye likaja ikawaletea tatizo, labda mmiliki alikuwa sio halali yule ambaye alikuja kufanya exchange? Imewahi kutokea hiyo? Kwa sababu ni changamoto za kazi tunajua.
Sehemu popote changamoto zipo, lakini ni muhimu ni kwamba tunaangalia sana namna ya kupigana au kuzipigania changamoto zisiweze kutokea kwetu.
Ndio.
Kwa changamoto zipo, hatuwezi kukataa.
Okay. Vitu vikuu vitatu ambavyo mtu, yani vitu vikuu vitatu ambavyo ukija kununua gari Africar's hautojuta na utaendelea kuwatumia zaidi kwa ajili ya kununua magari kwao. Sifa kuu tatu ambazo wanazo Africar's ni zipi?
Kitu cha kwanza tunachozingatia kuleta magari yenye ubora, kwa sababu hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana. Hata mteja anaponunua gari kwetu, ina maana anakuwa balozi pia kutoka hapo.
Ndio.
Kingine, bei rafiki kwa wateja wetu au kwa magari au bidhaa zetu ambazo tunazoziuza.
Ndio.
Bei zetu ziko rafiki sana. Lakini pia kingine ambacho tunachofanya kwa ajili ya wateja wetu ni kutoa fire extinguisher na triangle, hizo zinakuwa bure.
Kwa bure.
Yeah.
Na anapochukua gari bado likiwa jipya, issue ya bima pia mnampigia issue ya bima. Kuna kampuni ambazo nyinyi mnafanya nazo kazi.
Ndio zipo.
Okay, kwa anapochukua gari lazima muelekeze kwamba bima bwana kati ya kampuni fulani.
Tamwelekeza kuhusu masuala ya bima na kuhusu pia masuala ya service. Pia tunatoa elimu kuhusiana na labda mteja amekuja anahitaji gari, lakini unajua kuna mwingine anahitaji tu gari, lakini kwa kile ambacho naweza tukasema ni ana matamanio ya kumiliki gari, lakini hajui kwa wakati gani au mazingira alipo anaweza kutumia gari gani.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatoa pia hiyo elimu kwa wateja.
Okay, na anapochukua gari likiwa bado jipya kuna anakuwa na warranty kwamba kwa miezi kwa muda fulani, kwa sababu umechukua gari kwetu, likiharibika basi upo ndani ya warranty, tutahusika hata kukurekebishia.
Ya, hiyo tunafanya. Warranty yetu inakuwa ni miezi 6.
Miezi 6. Likiharibika basi rudi Africar's.
Ikiharibika arudi Africar's.
Okay. Sawa. Na hapo kwenye kutoa elimu kwenye masuala ya bima, mnamwelekeza kwenye kampuni ambayo nyinyi mnafanya nazo kazi.
Ndio.
Lakini hata yeye pia anaweza akachagua kwenye kampuni ambayo anataka kufanya kazi.
Ndio.
Okay.